Bana, what's good? Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, leo kupitia headquarters za Manara TV tumetembelewa na one of the best. Hii tunaweza tukasema kwa kawaida kawaida watu wanaitaga unga wa ngano. Yani ni mshikaji fulani hivi ambaye anafanya vitu vingi sana. Anavimudu vingine naona si kashaviacha si nini. Yani anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Leo tuko na Rapsam kupitia kamera za Manara TV tutaenda kuzungumza naye vitu vingi sana. Watu wamemfahamu zaidi kama dalali, watu wanamfahamu kama msanii, watu wanamfahamu kama managers na nini. I don't know sasa hivi ameshika kitu gani zaidi. Tutamuuliza hapa leo atatuambia. My brother, inakuaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Safi kabisa.
Fresh za siku kidogo.
Namshukuru Mungu. Salama kabisa.
Rapsam binafsi mimi namfahamu kwa sababu ni huwa ni mmoja kati ya mwana ambao tu katika mapambano yetu ya hustling tumekutana since day one.
Sana.
Nakumbuka ilikuwa Sinza, eh?
Naam.
Sikumbuki mwaka. Hivi unaweza kunikumbusha mwaka ilikuwa mwaka gani?
Kama miaka 8 nyuma, kipindi hicho Kipindi hicho hata wewe mwenyewe kwenye hii kazi ulikuwa bado haujaanza.
Miaka 8 nyuma, eh? Nilikuwa sijaanza au ndo nilikuwa nimeanza?
Ulikuwa kwenye
Nilikuwa kwenye kituo fulani ndo naanza.
Ulikuwa kwenye kituo ambacho siwezi kukitaja.
Okay.
Lakini ulikuwa unashughulika sana na hizi mambo, una support sana wasanii. Ulinisapoti sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna sehemu ulinifikisha ya, lakini pia Mwenyezi Mungu anazidi kutupa neema mpaka sasa hivi bado tunakutana pia.
Rapsam kwa nini aliacha muziki? Na kwa nini umeacha muziki umeamua kuwa dalali? What's happened? Yaani kitu gani kilitokea?
Niseme tu kwamba mwanzo kitu ambacho unajua Mwenyezi Mungu akiamua kukupangia kwamba wewe riziki yako itakuwa sehemu fulani, wewe utakuja kuwa rais. Unaweza ukawa mshona viatu, lakini dhima yako au dhamira yako itakuja kutimia tu. Kwa hiyo pengine Mwenyezi Mungu aliniandikia kwamba nitakuja kufikia kwenye lengo la mimi kuwa agent na kusaidia watu kwenye masuala ya viwanja, kwenye masuala ya uuzaji wa nyumba. Kwa pengine ndo Mwenyezi Mungu alinipangia huko na mimi nikakubali. Kwa hiyo nafanya hicho kitu kwa sababu naona ndo kinanipa manufaa.
Mziki vipi? Mziki bado unaupenda? Mziki bado unaufanya?
Mziki na nime stop kidogo. Mziki nime stop kwa sababu siwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Lazima nifanye kimoja, kimoja kikishakuwa kimenipa matokeo mazuri, basi kama ni kuiba nitafanya mziki for fun tu, siwezi kufanya mziki tena kama malengo.
Okay, wapi unaona kuna pesa sasa? Kwenye muziki au kwenye umesema ni nini?
Real estate.
Real estate. Kati ya real estate na muziki, kipi unahisi kimekupa faida, yani kimekupa matunda haraka kuliko kitu kingine?
Ambacho kimenipa matunda ya haraka ni real estate.
Okay.
Na ndio maana unaniona pengine kuna mabadiliko kidogo. Ni kwa sababu ya real estate. Real estate inalipa. Unajua kila sehemu inalipa kupitia nyanja zake. Ukipambana kwenye mziki kuna faida zake. Lakini pia
Lakini kwenye mziki umepambana muda mrefu pasipokuwa na faida, au kulikuwa na faida wewe binafsi ambazo ulikuwa unaziona ilikuwa sio rahisi mtu kuziona kwa macho?
Ilikuwa sio rahisi kuziona kwa macho. Kwanza mziki umenitengenezea trust.
Okay.
Umetengenezea trust, watu wameniamini. Na mpaka sasa hivi watu wanajua Azizi ni nani au Rapsam ni nani, kwa sababu wengine wananifahamu kama Azizi, wengine wananifahamu kama Rapsam.
Okay. Mimi nakufahamu kama Rapsam.
Yes. Kwa hiyo wakifanya biashara na mimi wanajua wanafanya biashara na mtu ambaye anajulikana, anafahamika, ni mtu fulani. Ni tofauti na mtu ambaye anafanya biashara na mtu hamjui. Kwa hiyo hiyo pia imenitengenezea trust kwa watu tofauti. Sasa hivi nafanya biashara na watu wa serikalini, watu wa makampuni tofauti tofauti, watu binafsi wenye miradi yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia pia.
Okay. Hivi ni sahihi mtu kukuita dalali? Yaani wewe unapendezwa ukiitwa vipi? Unapendezewa ukiitwa dalali au agent? Na kuna utofauti gani kati ya dalali na agent?
Mimi nadhani agent ni Kiingereza, Dalali ni Kiswahili.
Dalali ni Kiswahili.
Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya wowote mtu akikuita dalali. Kwa hiyo ni same same tu.
Kuna namna ambavyo madalali Yaani kama agent ina sound vizuri hivi. Yaani kuna namna madalali kama ni watu fulani hivi, yaani si unanielewa.
Sasa kuna kitu kimoja. Unajua, cha kwanza unavyofanya shughuli yoyote, cha kwanza lazima ujikubali na kile unachokifanya.
Ukipende kwanza.
Lazima upende kazi yako.
Yeah.
Ndio maana mimi nilivyofikiria kuingia kwenye hili swala la real estate, cha kwanza nilijituni kwenye swala la ofisi, kufuatilia vibali, kujisajili, kuwa rasmi kwamba mimi ni mtu fulani. Kwa nikajipa thamani kwamba Aziz, ukimtafuta Aziz unajua kabisa unamtafuta mtu anayejitambua.
Okay.
Unaitafuta kampuni. Kwa hiyo humtafuti mtu tu ambaye anafanya vitu vya janja janja.
Okay. Personal.
Kwa hiyo nilikubali ile hali au nilikubali ile kazi, nikaipa thamani, na mpaka sasa hivi kuna watu wakisikia Azizi wanaogopa. Ni kwa sababu the way nilivyojitune, nilikubali kazi yangu. Kwa mimi ukiniita dalali, ukiniita agent, siumii wala sioni.
Huumii. Yaani ukasiriki wewe kuitwa dalali.
Siwezi kukasirika kwa sababu ni jina tu, ni the way mtu anavyokutafsiri.
Okay.
Sasa kwa sababu hilo sio tusi kwangu mimi, haitafsiri vibaya, kwa sababu zamani walikuwaga wanajulikana madalali ni watu fulani ambao yani hawana kazi.
Wewe wajanja wajanja yani.
Yani hawana kazi, hawana chochote.
Yaani unajua dalali yani.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kulingana na status ambayo sasa hivi na watu ninavyofanya nao biashara, nafanya biashara na watu wakubwa sana. The way watu wanavyokupokea, the way unavyozungumza nao, wanajua kabisa kwamba wanazungumza na mtu.
Okay.
Ni tofauti na zamani, ukisikia dalali unajua ni kibabu kizee, kimekula mchomeko, wanaita mkanda nne. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi real estate ukimkuta dalali ukimwangalia unasema yes.
Sasa hivi madalali wengi mna pesa. Yaani tukianzia hata kwa kina Doto, tukiona watu ambao wanafanya hizi shughuli wana magari, wengine wana manyumba na nini. This time ni kazi sasa ambayo mmeiweka kama rasmi.
Sio tu tuna pesa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile tunachokipata, na
Ila pesa mnazo?
tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile tunachokipata.
Okay.
Unajua unavyosema una pesa, mtu mwenye pesa ujue anazungumziwa kama kina Mo Dewji.
Okay. Sasa hizo level za mbali.
Sasa inabidi pia ufocus na upambane.
Okay.
Kwa sababu hata hao akina Mo Dewji walianza chini, sio kama sisi, kwa sababu wao wana utofauti wao na vile walivyokuwa wanafanya.
Walianza kama sisi.
Lakini kitu chochote unachotaka kukianzisha lazima kianzie chini.
Okay.
Kiwe kina uhalali na No.
Au hakina.
Sio au hakina uhalali, kiwe kina uhalali na kiwe kimethibitishwa kisheria, kihaki.
Okay.
Kwa hiyo udalali kwa sasa hivi, kwa mimi ninavyoutafsiri, ni kazi kubwa. Kwa sababu mimi nalipa kodi.
Okay.
Nalipa kodi. Ukifika ofisini kwangu mimi ukiniambia masuala ya nini, nakupa risiti zote za TRA, ninavyolipa VAT, kila kitu nafanya kulingana na sheria ambayo natakiwa niifuate.
Okay.
Sitaki kesho na kesho kutwa tuanze kusumbuana na watu, wewe vipi ulisema unafanya hiki. Kidogo ninachokipata nalizika nacho.
Hivi kwa haraka haraka kwa siku dalali, hasa mfano nikuzungumzie wewe sasa person, tusizungumzie watu ambao hawapo hapa. Kwa siku unaweza ukamake kama bei gani hivi?
Sasa kazi zetu sisi haziendi kwa siku. Kwa sababu sisi biashara yetu unaweza ukalala maskini, kesho asubuhi kuamka tajiri. Na ndio maana pia madalali wengi wanaongoza kuhonga.
Kivipi?
Madalali wanaonga hela nzuri kuliko hata watu wengine.
Okay. Kuliko wafanya biashara, kuliko wasanii.
Ndio maana ukisema hivyo sasa unanichonganisha na ndugu zangu. Umeona? Madalali wengi sana tunaonekana tuna pesa, tunatumia pesa ovyo.
Natumia pesa ovyo.
Yes, asante kwa kunisahihisha. Tunatumia pesa ovyo kwa sababu utakuta kama una ulimbukeni na ile pesa, sio mtu mwenye kufikiria future ya kesho yako. Unaweza ukaamka huna 100.
Okay.
Lakini asubuhi tu ikatokea ukauza nyumba ya milioni 500. Sio kwamba utakuwa unauza kwa kila siku, kwa mwezi unaweza ukauza 2, 3.
Okay.
Sasa Ukilipwa vizuri, kwa sababu kila nyumba inabidi ulipwe kwa asilimia, na asilimia zinaanza kisheria, inaanzia asilimia 10 kushuka chini. Kwa kuna makubaliano pia baina ya muuzaji na mnunuzi.
Hivi kwa mfano nyumba ya milioni 500, wewe unaweza kupata kama bei gani?
Nyumba ya milioni 500 kwa asilimia 10.
Na ni lazima iwe asilimia 10 au kuna mshua tu unaweza ukakutana nayo kupata asilimia 30?
Sasa hayo ni makubaliano baina yako wewe, kabla haujaanza kuitangaza nyumba, inabidi ukubaliane na watu ambao wanauza nyumba.
Okay.
Na hii nataka niiweke sawa kwa hususan swala la udalali. Udalali ambaye anatakiwa kulipa ni yule mtu ambaye anauza nyumba, aidha kiwanja, ila sio mteja anayeenda kununua.
Okay. Kuna kuwaga na mchanganyiko hapo eh?
Kuna watu wanachanganya kwamba nikinunua mimi inabidi dalali nikupe kiasi gani. Kuna watu wanaokwepa madalali wakiamini kwamba dalali natakiwa tena nimlipe. Analipwa na mtu anayeuza nyumba ama kiwanja.
Okay.
Aidha pagare, yeye ndo anatakiwa alipe, ila sio anayenunua. Anayenunua anatoa asante. Na yuko lazi akakuacha au asitoe.
Anaweza akatoa au asitoe. Okay, hakuna sheria yote ya kumbana.
Hakuna sheria inayobana. Aidha wafanye makubaliano bayana ya muuzaji na mnunuzi, Wakisema kwamba umenipunguza sana, basi tuwachangie hawa madalali wapate pesa yao.
Muuzaji na mnunuzi. Ah, okay, okay.
Ila asilimia kubwa inabidi muuzaji ndo atoe pesa. Ila mnunuzi anatoa fee ambayo ni service. Mteja anatakiwa kutoa ile fee ambayo atachangia mafuta, na hiyo anatakiwa kuitoa mara moja, kwa sababu ukisema kwamba leo hii atoe 50,000, kesho aje atoe 50,000, kwa kila nyumba atoe 50,000, sasa wewe utakuwa tapeli, unataka kumzunguka yule mtu, ile pesa anataka kulipia nyumba ili akupe wewe.
Okay.
Kwa dalali anatakiwa kuchaji wewe service charge mara hii. Hata akirudi mara 10 inabidi umpeleke wewe kwa gharama zako. Hata akirudi mpaka apate.
Okay.
Na hiyo ni sheria yangu mimi.
Akishakupa mara moja.
Kwa mfano kama mimi, ukinipa mara moja service charge yako, nitaweka mafuta
Ambao ni constant inakuwa kama bei Okay.
50,000. Mimi nafanyaga 50,000.
Affordable, yeah, sure.
Yani 50,000 unaniwekea mafuta na kuzungusha nyumba mpaka upate nyumba.
Okay.
Kwa sababu kitu kimoja ambacho wateja wanatakiwa waelewe, mtu unaweza ukalipia ile fee service charge 50,000, ukaenda kwenye ile nyumba kwa sababu umeiona kwenye video, ukaenda pale ukaikuta iko tofauti.
Mbaya, nzuri.
Umenielewa?
Okay.
Na pia huwezi kulipia siku hiyo hiyo. Umeelewa sijui? Kwamba huwezi kulipia siku hiyo hiyo, nyumba sio kama nyanya. Labda useme tu nitaenda dukani, nitaichukua,
Hapo unazungumzia kwa wanunuzi au wanaotaka kupanga?
Nazungumzia kwa mnunuzi. Kwa mnunuzi.
Okay.
Mimi nadili za kununua tu.
Ya kununua tu, okay, sawa.
Kwa mnunuzi. Mnunuzi anachotakiwa kukifanya, yeye anatakiwa kutoa tu service charge mara hii Mara moja.
Mara moja.
Akishatoa mara moja, inabidi umtafutie wewe nyumba mpaka aipate. Yaani ile 50,000 ni mkataba wako wewe na yeye.
Hata kama itatumia mwezi au wiki 2.
Hata kama akitumia mwaka, kama kashalipa, inabidi aje umpeleke.
Wote wanafanya hivyo au ni wewe tu kwa sababu unapenda wateja wako?
Mimi kwa sababu napenda wateja wangu ndivyo ninavyofanya.
Okay.
Ndivyo ninavyofanya. Kwa sababu ninachowazaga nikikuchaji leo ukaenda nyumba moja, nyumba ya pili, nyumba ya tatu, nyumba ya nne, zote ukasema nakupeleka, alafu hujatoa kitu chochote, itakuwa unanionea mimi.
Nyumba nyewe mnazipataje? Nani huwaga ana connect kwamba nyumba fulani inauzwa, nyumba fulani labda ipo sokoni, na sometimes kukutana labda na nyumba zenye changamoto, mfano nyumba zenye migogoro, nyumba za kifamilia, unamwambia uhalisia mteja?
Lazima umwambie ukweli.
Okay.
Kwa sababu kwanza cha kwanza mpaka inafika stage unampeleka kwenye nyumba yenye changamoto mteja, it means ni kwamba hata wewe mwenyewe pia utakuwa hauko sawa. Kwa sababu nyumba lazima ufanye research. Kwamba hii inauzwa. Kuna nyumba tunapewa na maagenti wenzetu, kwa sababu nyumba huwezi kupata tu mwenyewe. Mimi natumiwa nyumba sana nyingi sana Instagram kwamba zinauzwa. Unajua mwenye
Na watu wa kawaida au maagenti wenzako?
No, ni watu wa kawaida.
Okay, sawa.
Watu wa kawaida ndio wanaotuma. Agent hawezi kukutumia nyumba mpaka akufate, akuforce, kwa sababu unajua huwezi kuposti tu kitu ili mradi. Na huyo mtu lazima uwe unamjua vizuri. Agent unamjua vizuri. Kwa hiyo utakuta unatumiwa nyumba, lazima uiulizie details kama ni ya mirathi, je, watu wako wangapi?
Kama labda ina mtu mmoja, mmiliki mmoja, inabidi uchimbe. Je, ina mgogoro? Hichi kiwanja kina shida yoyote? Kwa kabla haujamfikisha mteja na mteja kabla hajafanya maamuzi, lazima wote muwe mmeshajiridhisha bayana yako wewe na mteja. Ufuate taratibu za kisheria, uliza majirani. Ukitoka kwa majirani, toka nenda kwa mjumbe, ukitoka kwa mjumbe nenda serikali za mitaa. Hapo ndo uchukue sasa ile document kama ni hati au residential license, ndo uende ukafanye search wizarani.
Okay. Hivi ulishai kumpeleka mteja kwenye nyumba, kumuuzia nyumba wakati labda mna bageni au wakati wewe unafanya research kuhusu hiyo nyumba, ilikuwa poa, lakini baada ya mteja wako kuinunua kukatokea migogoro aina yoyote ambayo ilikukosesha labda wewe raha, ilikufanya labda ukakimbia, yani ilikuvuruga kwa namna yoyote, hujawahi kukutana na hiyo situation?
Sijawahi kukutana na hiyo situation, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini nakumbuka juzi juzi tu hapa kuna nyumba niliposti, nilipewa na agent mwenzangu, kumbe ile nyumba ilikuwa ishanunuliwa. Yaani mteja kashainunua tayari, lakini hakunipa feedback. Sasa mimi kwenye stoku yangu nikaona hii nyumba sijaiposti, alafu nilitumiwa na mtu fulani. Kwa hiyo ikabidi sikumuuliza na mimi kwa sababu nilipewa muda mrefu kidogo. Sasa ile nyumba nikaiposti, ilikuwa Sinza pale. Baada ya kuiposti yule mtu akaja juu sana. Yeye yuko Marekani. Akahisi labda nyumba yake inauzwa kwa mara nyingine. Alafu wale walikuwa na changamoto zao za kifamilia walizitatua kama wakauziana familia kwa familia. Kwa familia. Kwa pale wakajua moja kwa yule dada akajua moja kwa moja tena Kimewaka tena.
Yani tena labda kimewaka tena.
Kwa pale yeye yule dada hakuni, yani alianza kunipeleleza yeye mwenyewe mtandaoni. Mimi najua mteja, kumbe mtu ananipeleleza. Hii nyumba ipo, nani muhusika? Nikamtajia. Sasa yule muhusika ambaye nilimtajia kumbe ni mdogo wake ambaye ndo alikabidhisha nyumba iuzwe. Sasa akawa anapiga fikra zake zikawa zinamtuma. Mdogo wangu anataka kunizunguka tena.
Okay, anataka kuuza tena.
Ehe. Sasa baada ya kusema hivyo ikabidi amtumie askari wake.
Okay. Wewe bila kujua.
Mimi sijui. Yule askari akaanza kunipeleleza. Bwana, hii nyumba umeipata wapi? Ni juzi tu, haijafika hata muda mrefu. Nasema hii nyumba nimepata sehemu fulani. Baadaye ndo anakuja kunipigia simu yule ambaye alinikabidhi ile nyumba. Yule dalali. Mara kidogo ananipigia simu yule mmiliki wa nyumba. Hii nyumba mbona umeiposti? Nikasema hii nyumba niliposti nasikia inauzwa. Ya nani? Nikasema hii nyumba ya fulani. Fulani ninayemtaja kumbe ndo huyo ambaye kanipigia simu.
Okay.
Umeona? Kwa pale yule jamaa akawa akajishtaki mwenyewe.
Okay.
Akasema mimi nimeenda polisi, najua wewe tena umepewa tena na familia yetu upande wa pili, tumbo la pili. Yaani inasemekana ile nyumba ya mirathi ina familia hizi mke mdogo na mkubwa.
Mbili.
Sasa walikubaliana mke mkubwa ndo akanunua ile nyumba.
Ambaye ndio yuko Marekani.
Baada ya kununua ile nyumba, yule mdogo mtu ambaye ndo alikuwa nao wapo kwenye ile changamoto, ambaye ndo mtu na dada yake ndo akanipigia mimi simu. Alafu baada ya kunipigia nikamtaja yeye.
Okay.
Kwa hiyo umeenda kujishtaki mwenyewe.
Kwa kesi closed. Kesi ikawa imeisha.
Sasa baadaye akaanza janja janja, oh mara si nataka hela, si na nini, nilikuwa nishapeleka. Bwana, nikaona bwana hii ishakuwa tena issue nyingine. Ila kwa sababu ni mistake.
Kwa hiyo uliamua ulifuta.
Nikaamua kuitoa mtandaoni. Nikasema kama ni hivyo mngeniambia tu mimi ningeifuta.
Okay.
Kusingekuwa hata na hizi mvutano mvutano zote nyinyi kunipigia masimu. Mngenipigia tu simu moja. Kwa sababu mimi naogopa sana vitu vyenye changamoto.
Sawa.
Siposti vitu vyenye changamoto. Kwa sababu sitaki wateja wangu waingie kwenye migogoro. Na hiyo ndo maana nimejisajili, nafanya kazi kwa kufuata sheria zote. Kwa hiyo sifanye kazi kwa janja janja. Mimi sio dalali wa vijiweni kama zamani.
Okay. Zamani kipindi ambapo ulikuwa kwenye magari. Okay.
Lakini sasa hivi na ofisi yangu iko Mlimani City, mkabala na Arusha Car Wash.
Okay.
Ukija unakuta vibali vyote na kutolea kila kitu.
Okay. Sawa. Rapsam, mtoke kwenye upande huu ambao sasa hivi unakupa riski, na tuzungumzie mziki kidogo. Nakumbuka ilikuwa kama mwaka juzi, ni kama miaka 3 hivi imepita. Wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kuja kuniambia kwamba uliniambia off mic. Nakumbuka tulikuwa Salamanda Tower. Kaniambia bana, mimi unajua Mac Voice mimi naishi naye.
Hichi nachokwambia sitaki ukamwambie mtu mwingine, kwa sababu ukiwahadithia watu changamoto Mac Voice anazopitia, direct watakuja kunishtumu mimi kwa sababu mimi ndo naishi naye. Uliniambia vitu vingi sana ukanisisitiza. Juzi Mac Voice kupitia Mjini FM alizungumza kila kitu ulichozungumza alizungumza. Wewe mara mwisho kukutana na Mac Voice ilikuwa lini?
Mac Voice bwana, bwana. Hichi kitu bwana, Mac Voice ni mdogo wangu, Ibra ni mdogo wangu. Kuna vitu vyao ambavyo mimi sitakagi kujihusisha sana na masuala ya sanaa kwa sababu nishatoka huko kwenye mambo ya sanaa. Unajua mambo ya sanaa yanafitinisha sana. Kuna kipindi mimi nilionekana kama tafsiri moja tofauti hata kwa Rayvanny. Rayvanny alinitafsiri kama huyu mshikaji kamcontrol dogo kiakili ndio maana kanikimbia. Lakini kipindi wao wanasema hivyo, mimi nakumbuka last time nilikutana na yule meneja wa nani? Meneja wa Next Level.
Nani?
Ilikuwa Wavuvi. No, sitaki kumtaja. Nimekutana naye Wavuvi, akanikataa. Nimemfuata hivi nikamsalimia, "Oya vipi inakuaje?" Kama kawa. Sasa kwa sababu usiku kuna taa nikasema huyu mshikaji labda anioni. Nikamfuata nikamwambia, "Oya bro vipi? Shwari?" Akaniambia, "Fresh." Nikamuuliza kwa sababu kipindi hicho mimi Mac Voice nilikuwa siko naye karibu. Alikuwa kashatoka.
By that time alikuwa anapiga chaka tu chaka.
Mimi sijui. Sasa baada ya kumfuata kumsalimia kama akawa ameni ignore. Nikamwambia mimi Azizi, au sio wewe meneja fulani? Akaniambia ndo mimi. Nikamuuliza Mac Voice yuko wapi? Akaniambia mimi sijui. Nyinyi si mnajifanya mnaujua sana mziki?
Okay. Ndo kauli yake hiyo.
Ndo aliniambia hivi. Nikamwambia bro, lakini mimi unanihukumu. Mimi dogo siko naye. Kwa sababu dogo alivyoondoka nyumbani, yani sikuonana naye tena. Ndo juzi mimi nimeanza kuongea na Mac Voice. Alitafuta mwenyewe mambo ya kibiashara. Sasa hivi ana biashara zake. Kama kaka mtu unajua huwezi kumtupa. Hey, nilikaa naye mimi Ibra Ibra huyu Chinga.
Ibra. Ah, okay.
Nikaa nao, tulikuwa tuna kikao cha kibiashara. Tulizungumza mawili matatu. Kwa sikuona kama kuna doubt yoyote tena. Kwa mambo yake mengine yote sikutaka kuyafuatilia tena.
Mac Voice yupo karibu sana na Ibra.
Wako karibu. Wapo karibu sana. Ni washikaji sana.
Kitu gani kinaunganisha? Ni muziki au kuna vitu?
Nadhani ni kazi tu. Ni kazi. Sasa hivi ukimzungumzia Ibra ni mfanyabiashara mkubwa.
Wa nini?
Ibra ana vitu vyake ujue.
Kweli eh?
Mac Voice ana vitu vyake. Vijana ujue wanafanya vitu kimya kimya. Mimi juzi nimemuuzia Mac Voice kiwanja, watu wanajua.
Okay.
Juzi nimemuuzia Mac Voice beach plot, kanunua.
Wapi?
Beach plot kuna mradi wangu nimeutangaza huko Kigamboni. Beach plot kanunua milioni 100 na.
Mac Voice milioni 100 anatoa wapi?
Usimdharau sio.
Mimi sijamdharau.
Usimdharau sio mjua. Nakwambia ukweli.
Mimi sijamdharau.
Usimdharau siwe mjua. Mac Voice ana hela. Hela anayo. Mimi si ni ndugu yake. Mimi si ni kakake.
Ametoa wapi? Mbona sio muda alikuwa analalamika?
Kulalamika sio muda. Unajua jana sio sawa na leo. Jana
sio sawa na leo.
Anapambana sana. Yaani Mac Voice na Ibra wanapambana sana. Asikwambie mtu. Yaani wanapambana sana. Yaani chini chini huku wanapiganisha sana vijana. Na ile ni nzuri. Unajua hata juzi mimi ninavyowachukulia watu, unajua hata juzi Madam Zuchu alivyozungumzia masuala ya apartment za Kariakoo, za nani, za Masaki. Watu wamefula sana, lakini ni kweli watu wanafanya. Mi deals za Zuchu nakutana nazo nyingi za viwanja nyingi tu ambazo siwezi kuzifungua, lakini nakutana nazo sana.
Kama mfano
Watu wanafanya vitu kimya kimya, wakiwaonyesha mnaona hii kweli kafanya kwa hela gani, lakini you never know, watu wanafanya biashara zao chini chini, hawataki kusema. Kwa hiyo watu usimchukulie mtu unavyomuona leo.
Wewe nilivyokuwa nakuona mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Wewe ni presenter mkubwa. Una hela sasa hivi ukimzungumzia Candy Kalisa kumfikia
Lakini mimi hela sina, lakini mimi hela sina, lakini
we. We, ukimzungumzia Candy Kalisa sasa hivi humzungumzii kwa yani ukitaka kukutana naye tu kwenyewe unajua kabisa.
nimepiga hatua, ila hela sina. Alafu safari yangu pia mimi hapa hapa padogo palipo ni mchakato. Mchakato wa Mac Voice ulienda ukapotea. Ndo, and that's why watu wanaweza kuwa wanashangaa, Mac Voice milioni 100 beach plot, anapata wapi hela Mac Voice ya kununua beach plot ya milioni 100? Kwa sababu ni juzi tu alikuwa, oh, nimelala nje, nimelala studio, nimeteswa mimi, sikula mimi, nikani leo beach plot kwa nyimbo moja.
Nyinyi Watanzania, Watanzania mda. Unajua msipende kumjaji mtu kulingana na the way alivyo. Anaweza akawa, unajua, ngoja nikupeni siri moja. Kwenye kufanya vitu vya msingi na maendeleo, unaweza ukapata hela hiyo hiyo uka invest. You never know ukafanya nini kwangu, ukanifanyia tangazo au ukafanya kitu gani.
Okay.
Umenielewa?
Sasa hamna tangazo la milioni, hamna tangazo la milioni 100.
Au kaingia ubia na kampuni. Sasa nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Kwenye maendeleo kuna watu hawali lakini wana B. Ile B na msingi wake. Hata matajiri wengi sana ndio maana wanazidi kuwa matajiri. Kitu ambacho nime experience ni kwamba wale matajiri akisha target kitu fulani, ale asile, inabidi atimize lile lengo. Lakini sisi tunaamini kwamba huyu bia anaitoa wapi? Lakini kumbe wewe una target zako na unajua kabisa kwamba mimi nikifanya kitu fulani, nikifikia level fulani sitakiwi kushuka chini. Na ili uwe na misingi lazima uwe na misimamo kwenye pesa. Kwamba mimi nina 800,000. Hii 800,000 imetokea kuna kiwanja kipo pale Mwananyamala katikati pale, gari haifiki, lakini mimi naweza nikawekeza pale. Lakini nikijenga kijumba changu nikapangisha, napata kodi zaidi ya 800,000. Utaichukua ile hela utaiweka pale. Sio wewe ukiona umekutana na njiani na mihogo mitamu, umekutana na vitumbua vimetakata vinanukia, unaona kwenye hii 800,000 kufa kupo. Ukianza kufikiria kufa kupo, huwezi kuwekeza. Ile hela utachomoa 500. Ukichomoa 500 umeshatoka kwenye target.
Lakini huwezi kuacha kula kwa sababu ya vitumbua
Huo ni mfano hai ambao nimeuzungumza.
Okay.
Kwa hiyo kwenye maisha inabidi uishi kwa malengo, iheshimu hela, mshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, utafika. Kuwa na discipline.
Vipi kuhusiana na washikaji zako Mabantu? Since day one, Omari Mwanga, Mario, since day one, since kijiweni. Bado mimi nilikuwa ni mdogo, lakini pia hata wao walikuwa ni wadogo by that time. Yani wote tulikuwa ni wadogo.
Da, umenikumbusha mbali sana. Hebu hizo hapana, sitaki kuzungumzia mambo hayo. Sitaki kuzungumzia mambo hayo.
Lakini si washikaji zako tu.
Ya, ni washikaji, sijawahi kuwa na shida na mtu yoyote kiukweli. Sijawahi kuwa na shida na mabantu, sijawahi kuwa na shida na mtu yoyote. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka huku nilipo. Watu wengi wananipongeza kwa kile ninachokifanya. Wengi wanakuja ofisini. Bwana Azizi, nataka nifanye kitu 1 2 3. Nakwambia bwana, hichi hapa nimepata leo. Tunasapotiana. Kwa hiyo sijawahi kuwa na shida na mtu yoyote. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kupata changamoto na msanii yeyote.
Okay.
Sijawahi hata kurushiana maneno.
Kwa kumalizia malizia, ni vitu gani ambavyo wewe pengine binafsi unatamani kuviachieve mwaka 2026, na hata ikitokea mwaka 2026 hujavipata, unatamani hata mwaka 2027 upate hata kile kidogo ambacho ulikuwa unakifikiria, na unatamani watu pia wamfahamu Azizi au Rapsam kwa namna gani?
Azizi sio msanii tena. Ninachokiomba zaidi ni uhai, cha kwanza. Cha pili ninachokiomba nizidi pia kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kumpa ile nafasi yake anayonipa mimi kuwa na pumzi, kuweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo najua kabisa kwamba hivi vitakuwa vinampendeza yeye. Cha pili nitimize malengo yangu ambayo nimeyaplani kichwani. Unajua siku zote malengo ya mtu ni ndoto zako, ni siri yako. Ukimshirikisha mtu Pia inaweza ikawa kuna husda ama kitu chochote kinaweza ikatokea. Kwa hiyo ninachokiomba zaidi niwekeze kwenye hii miradi yangu.
Mpaka sasa hivi tayari kuna uwekezaji tayari umefanya.
Natamani niwe na miradi zaidi ya mitano.
Okay.
Yaani zaidi ya mitano, sio mmoja. Sasa hivi na mradi mmoja.
Ukizungumzia miradi unakuwa unamaanisha nini?
Miradi ni viwanja vile vya kukata. Kwa mfano kama sasa hivi na mradi wangu huko Kigamboni Kimbiji, beach plot, square mita 1 nauza kwa 120,000.
Okay, sawa. Okay. Square meter inakuwa?
Square mita 1 ni
Unaweza ukawa na mimi ni mteja nipo hapa.
Yes, square mita 1 inakuwa ni square mita 1 inakuwa ni kama hapa na pale.
Square meter inakuwa? Mbona wengine nasikia wanauza 15,000?
Sasa inategemea na location.
Na location. Okay.
Hizo ni beach plot. Beach plot, ukizungumzia beach plot ni sawa sawa na unazungumzia beach plot za Mbweni miaka hiyo. Ukizungumzia miaka hiyo ndani ya miaka 8 nyuma, Mbweni wewe ulikuwa huwezi kwenda kuishi. Lakini sasa hivi Mbweni ndo kuna matajiri.
Pakinyamwezi.
Ulikuwa ukipewa siku ya mita 1 hata kwa 10,000 huwezi kununua. Kwa hiyo hiyo ni fursa moja ambayo nimewapa au niko nayo na mradi ambao ni beach plot upo Kigamboni Kimbiji. Square mita 1 nauza kwa 120,000, lakini pia kwa wale ambao hawawezi kulipa kwa pamoja, hawawezi kuafford hiyo milioni 50, kwa sababu kuna kuanzia square mita 500 mpaka 1000 na 1000 na kadhaa. Kwa hiyo kwa square mita 1 pia nitawauzia kwa 130,000 kwa installment ambayo itakuwa ni malipo ya awamu.
Okay. Umeshawahi kutapeliwa?
Sijawahi kutapeliwa.
Hujawahi kutapeliwa?
Na sina hivyo vigezo. Kwani mpaka uje kunitapeli utakuwa na vigezo gani? Sijajua.
Kutapeliwa si means that mtu kakuzidi ujanja. Yaani mtu kakuzidi mawazo. Yaani yeye anapofikiria amefikiria zaidi yako wewe.
Okay. Sasa una
Ndio maana ya mtu kukutapeli. Yaani kwanza amezishikilia fikra zako.
Okay.
Ameziendesha namna wewe unapoishia kufikiria, yeye amefikiria zaidi.
Okay. Da, namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe na hicho kitu. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu ninachokifanya kiko sawa. Hasa hasa kwenye miradi nafanya sana research. Yaani kabla sijafanya maamuzi.
Nje na kazi zako hata.
Nafanya sana research.
Nje na kazi zako hujawahi hata kutapeliwa. Hujawahi hata
Wewe nishawahi kuuziwa simu ya mche Kariakoo. Kipindi hicho ndo nimetoka kwetu huko kijijini huko. Wewe nishauziwa mche wa sabuni Kariakoo afu nikapakiwa kwenye boda boda.
Sasa wewe ilikuwaje mpaka ukapewa mche yani?
Kimbizo sana. Kipindi hicho ndo nilikuwa nimekuja mjini. Unajua mimi babangu mimi kaishi sana Mkuranga. Mimi nimezaliwa huko maeneo ya Mkuranga huko ndani ndani huko. Kwa hiyo nimetoka Mkuranga, babangu mimi ni Mhehe. Sijai kwenda Iringa kwetu.
Okay.
Ingawa kwetu mimi Mhehe, Waswahili wanasema Wahehe sisi wala mbwa. Na hiyo ni nature yetu na wala siwezi kuikataa kwa sababu kila mmoja hata ukikutana naye sasa hivi atakwambia Wahehe nature yenu nyinyi kula mbwa, kujinyonga.
Okay.
Kujinyonga hatujinyongi na mbwa hatuli na maisha yanasonga. Sasa
Hiyo kujinyonga imekaaje?
kujinyonga kwenye mahusiano.
Ni kweli zamani labda watu walikuwa ilikuwa ina
Sasa kwenye hizo tukianza kurudi kwa wahenga sasa, na mimi siwezi kuhadisia vitu ambavyo sivijui wala sijavishuhudia.
Hujaviona, hujavishiriki.
Kwa hiyo nilivyotokaga huko nilikuwa natoka naenda huko, kipindi hicho nilikuwa natoka, nilikuwa mtukutu sana zamani. Nilikuwa na unajua kijana ambaye umekulia kwenye mambo ya miziki miziki. Kwa hiyo nilikuwa mtukutu sana. Mzee wangu akanihamishia Dodoma kwa bibi.
Okay.
Akaniambia wewe inabidi wewe ukasome kule kijijini, huku utakuwa mjanja sana. Hauwezi kusoma vizuri. Kwa nikawa nikienda kule nikirudi tuition, kwa ule ujanja kama ukao unatoweka wa kimjini mjini. Lakini makazi yangu mengi yalikuwa Buguruni pale. Nimekaa sana Buguruni Ilala ile nimevuruga sana.
Okay.
Tembea sana kwa miguu na nikuta peku.
Mwaka gani?
Afuki muda sana, muda. Kipindi hicho mdogo sana.
Okay.
Nilivyomaliza shule ndo niko mtaani ndo tukaanza tena harakati za kuuzia hadi watu mitumba muziki. Maisha haya.
Bana, leo nilikuwa na Rapsam. Binafsi mimi nimemfahamu muda mrefu sana. Kama mwaka 2010 na kwa sababu mimi nimemaliza kama mwaka 2018 hivi, 19. Nimemfahamu Rapsam since akiwa kama msanii, akiwa artist. Kipindi hicho hivi kipindi hicho kina Marioo alikuwa ashatoka.
Marioo alikuwa bado hajatoka.
Hivi Marioo ametoka mwaka gani?
Kwanza mimi nimeanza muziki hata Harmonize hajatoka. Harmonize alikuwa bado hajatoka.
Pia Rayvanny alikuwa bado hajatoka. Alikuwa bado, yani walikuwa bado hata ile WCB ndo ilikuwa.
Mimi nimefanya kazi Jumo Mari, exactly.
Muda sana.
Exactly, sijui Mario ametoka mwaka gani.
Si wakongwe.
Mimi mkongwe.
Si wakongwe.
By that time sijui Mario katoka mwaka gani. Lakini mimi na nani, Mario ndo anadaa kugumu. Ndo anakuja pale, unajua pale Free Nation anakuja Jumo pale, tunapika ule ugali ule.
Anakuja Jumo pale, Free Nation kwa Nei.
Yaani by that time hizi story unaweza akakwambia mbona mimi sikumbuki.
Sikumbuki kabisa.
Lakini sidhani kama eti kuna mtu ambaye hakumbuki.
Mimi nimeishi sana na wasanii, nimeishi nao maisha magumu lakini pia mazuri.
Mazuri, historia.
Yani, Oya, piganisha, oya, nishakuwa designer wa nguo pia.
Nakumbuka.
Nishakuwa designer wa nguo wa wasanii. Oya, bwana niletee kimeo fulani, bwana tuna kimeo, twende sehemu fulani. Nachukua nguo zangu zile zile. Shauza mitumba mimi jamani. Da, ila alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu.
Imebaki historia, kumbukumbu tu.
Imebaki historia, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi kwa umri tuliofikia, da, acha tu tuingie sehemu tunayoiona.
Noma. Bada behind the camera ni Stanislaus Mapicha, mimi naitwa Kendrick. Have a nice time, mama.